Ako na nyota ya masumbukano. Upo?
Anasumbuka kwa nini?
Mama watu anasumbuka wewe, yaani nyota yake ni ya kusumbuka. Pastor.
Hello good people, karibuni sana. Oh my God, guys, it's another day, a very beautiful one. You know, we should rejoice and be glad in it. Watu wangu, nakuambia mambo imechemuka. Mambo imechemuka. So guys, hey, nyota ya Nyako. Nyota ya Nyako. Nyota ya Nyako imedidimia. Nyota ya Nyako aliipoteza. Guys, acheni tusikie hapa cause you know this have been a topic from Nyako mwenyewe. Saizi sasa iko kwa watu. Ukweli? What do you think? Nyota ya Nyako imepotea ama bado ako nayo? Acheni tusikize mpenzi Choku na PASTOR KANYARI kuhusu nyota ya Nyako.
Walianika kwa nini?
Alikuwa ni nyonga na mwanamume fulani hapo, mwanamume akamrekodi akamwanika. Sasa nyota yake
Hey, udaku reloaded. Nakwambia udaku Pro Max. Ati mpenzi Choku saizi ndio anapea PASTOR KANYARI. Chapati pidua. Ndio anapea PASTOR KANYARI udaku ya Nyako venye alianika kuma yake ilikuwa imeanikwa kila mahali. Jamani guys, kama humjaona hiyo nini kuma ya Nyako, unaona kule tuna watu manga guys, najua saizi kuna watu wengi sana wamenifuata huko at Passive TV. At Passive TV kuma ya Nyako iko huko. Ukienda uscroll ukifollow nitaku accept, alafu nikiku accept uangalie video. Kuna video mingi huko, kuna video ya Nyako, kuna video za Georgiana Njenga, kuna video za uchi ya Georgiana Njenga, ya Nyako, kuma ya Nyako iko huko. Kuna Alicia Kanini, kuna mingi, wale vijana wa Sigoa, kuna mingi yani ukinini ukienda tu unifuate huko nitaku accept. Na wale watu wenye mnashinda mkisema eka video, huwezi eka video kama hizo hapa watu wangu. Huwezi eka kinembe ya Nyako hapa. Utaweka kinembe ya Nyako aje hapa? TikTok hawa nini YouTube hawakubali vitu kama hizo. Hata mimi saa hizi nikisimama hapa nichukue guo juu, hii video yangu watatoa na watoe channel. Hawakubali vitu kama hizo. So ndio maana nakujanga naziongelelea hapa na waambia, alafu na watuma huko. Muende muone huko at Passive TV, at Passive TV, ama usiweke at, andika tu Passive TV alafu ufollow. Mimi mwenyewe nitaku accept. Each and every day huwa naenda pale na naku accept. Na najua tu kuna watu kwanza wengi sana saizi wamekuja na wamejoin. So utaona hizo vitu huko. Siwezi weka hapa. Alafu huko hata kuna video mingi sana mpaka za Katungwa watu wangu. Za Katungwa na ule pastor alikuwa na pastor, anaitwa pastor nani? Katungwa ule musician na pastor mwingine hapo, na huo pastor alikuwa na bibi, zote ziko huko. Acha tuendelee na hii mshene ya Nyako kwanza. But nilikuwa nawaambia Passive TV. Watu wenye mnashinda mkiniitisha video za Alicia Kanini, huwa hamsikizi video zangu. Najaribu tu kuwaongelesha, najaribu tu kuambia video mahali zipo, but nyinyi wenyewe hamuunini. Ni kucomment tu hapo, we tuonyeshe. Unashinda tu hapo ukichapa stories za jaba. Huwezi weka kitu kama hiyo hapa, eh? Hata wewe unaweza enda kuonyesha mtoto wako kuma. Huwezi, ama boro, huwezi. Ndio hawa nini watu wa nini wako na community guidelines zao zenye hazikubali vitu kama hizo kuwekwa hapa. So and then huko tu mnajua tu kuna ekangwa video. Kama hujachanuka kujua huko ni wapi, ni TL. Siwezi nini more than that because hao watatoa, watajua tu na watuma huko. So acheni tuendelee kusikiza mushenene ko mushene.
Nyota yake imeisha. Mimi kama ningemjua ningemuombea. Mimi huanga nasikilia watu huruma na nawatakia mema.
Wajua ako na nyota gani sasa hii? Ako na nyota ya masumbukano. Upo.
Anasumbuka kwa nini?
Mama watu anasumbuka wewe, yaani nyota yake ni ya kusumbuka. Pastor.
Pro Max.
Yeye ni nani kwanza? Ana cheo gani ama yeye ni nani?
Cheo gani?
Eh.
Cheo ulimpa wewe?
Ah, kuuliza tu. Unajua tungetaka tumuombee, maana mimi ni mtu wa kuombea watu, napenda amani ili Mungu nyota yake ing'ae zaidi.
Basi sasa nyota yake imedidimia, yeye ako na nyota ya masumbukano. Pasta, nyota yake ni ya kusumbuka, hana amani mwanamke wa watu.
Ama ni alishia kanini?
Nasikia alienda huko kwao, sijui akachinja kondoo, alikuwa ameenda sijui kwenda alienda kaburini, sijui akachinja kondoo, sijui akachinja mbuzi. Sionekana hiyo uchawi ili backfire.
Oh my God. Na wadaku wako. Wadaku. Na Pastor Kanyari nakwambia yuko serious, yani anasikiza, yuko makini. Anasikiza.
Pengine mi siamini uchawi, niambie wewe pastor, wewe ndio mtumishi wa Mungu, ataniambia vizuri. Kuna wakati alikuja akaenda
Nataka hapo Jumapili itakuwa na ibada kubwa ya kuombea watu wote wa TikTok kama hii ambayo imepita.
Pastor, usibadilishe topic.
Ah, sijabadilisha, ni kusema nasema ya kwamba huyu ambaye nyota yake imeibiwa aje Jumapili kanisani. Kwa maana kama alikuwa mtu mkubwa anafaa kurudishiwa hiyo uongozi, aendelee kuwa kiongozi.
Nyota ishaisha, pastor. Nyota haiwezi ng'aa tena, nyota hung'aa mara moja.
Lakini tunaweza rudisha katika maombi. Unajua sasa mkimuita nisikie sasa watu wanasema sijui Kinembe Lady, wanasema sijui eti ni Nyanyarukia. Sasa unajua hii ni majina kabisa kabisa ya kuharibia mtu heshima yake.
Pastor, acha nikwambie kitu kimoja. Pastor, wewe ndio umeingia hapa TikTok.
Nakwambia huu pastor si ni mdaku. Yani ashajua mpaka Nyako anaitwa Nyanyarukia na anajaribu kuomba udaku. Nakwambia huu pastor ni mdaku. Anajaribu kuomba kabisa udaku, but unasikia kuna point zenye yeye mwenyewe anajua.
Wewe ni mmoja wa wale watu ambao wamesababisha nyota yake ikaisha. Wewe ni one of the chanzo.
How? Mimi nimekuja tu maombi.
Mhm. Ndio hiyo maombi ndio nyota yako.
Lakini mimi siwezi taka Aisha, ningetaka aendelee ndio pengine anipe sadaka siku moja.
Ukitaka kupata sadaka mtetea kicharazo. Maana siku hizi sadaka pia hana, maanake siku hizi hata ugifters pia hawapo. Thank you Tony.
Na Choku huwa unamjua, mimi simjui.
Namjulia wapi? Tulikutana, ushawahi kutana, hajawahi kutana, simjui. Anayemjua ni Geoffrey.
Lakini vile unaelezea ni kama unamjua, jua hivi kidogo, pengine kwa mbali.
Tulijuliana hapa TikTok.
Hamjaisalimiana ama pengine labda mkacheka cheka.
Tusalimiana tuna ukoo.
Na TikTok anaitwa nani?
Muulizie sekretari wako hapo, labda yajua.
Unajua hatujakaa TikTok sana, sasa hatumjui. Labda basi niulize watu wa comment kama wanamjua. Pengine hapo kwa comment kama kuna mtu anamjua aandike hapo ili tujue ni nani huyu ambaye wanamuita hiyo majina.
Mhm.
Wanasema oo.
Aoa, Google.
Wengine wamesema Puma, wengine wamesema Puma, oo.
Jesus Christ.
Kamanda.
Puma. Puma, unajua ile Nyako alikuwa amevaa nini ya Puma ile time kinembe yake ilionekana. Jamani.
Kuna mtu amesema ni kamanda mwenyewe.
Kamanda wa nini wa kunyonga ama kamanda wa nini?
Hajaelezea sasa. Kuna mtu amesema Choku, kuna siri uko naye na hausemi.
Siri gani?
Wao wenyewe wanasema kwa comment.
Siri gani niambie, ni siri gani na
Watu wangu. Udaku moto guys, but guys, do you think nyota ya Nyako imeisha? Do you think yani Nyako atakuja kusikika kama venye alisikika? Ai. Guys, let me tell you. By the way, mtu Mungu akikupatia opportunity, aitumie vizuri. Itumie vizuri. 'Cause Hakuna mtu angesema Nyako atakuwa ataenda chini. Yaani Nyako alikuwa tu anaingia live tu hivi, watu wanajaa. Watu wanajaa hivi. I think ni mimi tu peke yangu sikuwa interested na life zake. But watu walikuwa wanajaa na gifters. Ai, Nyako alikuwa na gifters. Kwanza gifters wa juu. Yaani sifikiri kuna siku yenye Nyako angeingia tu hivi live na akose kupewa lions kama 10. Gifters walikuwa wanampatia pesa. Huyu nakwambia mama kama alikuwa na akili. Ai, huyu angenunua, angejenga maisonette moja kubwa sana huku Kenya. Sijui hizo pesa alitumia nazo nini. Angejenga hata si angejenga rentals. Cause nakwambia zile lions zenye alipewa, hii nyota yake ilikuwa imeng'aa. Nyota ilikuwa imeshine. Hey, watu wangu. But saa hizi inakaa tu venye nani anasema imeanguka. But there is God of another chance. Hata kama maybe haitang'aa TikTok, maybe itakuja kung'aa mahali pengine. Yani that's why tunaambiangwa in this life never give up. Na kuna kitu moja nasemanga, usiwahi ona Shiba amerara or lion sleeping ufikirie imekufa. Hapana, usifikirie imekufa. So mimi kwangu naweza sema okay, ilikuwa chance yake, but in this life, yani Mungu huwa anatupatia chances mingi. So chance yake maybe ya TikTok, nyota yake ya TikTok imeanguka chini, but one day one time maybe itakuja kupanda. Mi sijui kama Nyako atawahi fikisha 5K, like watu wenye wako kwa live tena. Na nakwambia ilikuanga na watu mpaka 40, 48 wanamwatch, but saa hizi ai, nyota ndio hiyo. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Udaku lazima tuchape guys, nawaambianga kama kuna kitu poa, acheni sisi wenye hatufiki hapo kwa nyota ya Nyako, tukae tu hapa chini na udaku, at least tunaipokea. Inatupatia nguvu guys. Udaku inakuanga tamu. Ukikuwa mdaku nakwambia hata unakuwa na miaka mingi kwa hii dunia. Cause unanga time ya stress. Saa hizi mimi nimeamka na jaribu tu kutafuta kwa mtandao. Kuna udaku, kuna nini? Yani nikilala tu hivi naambia Mungu, kesho nipate dramas. Yani ndio zile dramas ndio pia zinanipush. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Like my videos, comment, share. Ya, nawapenda sana. Mwah.